Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wa qala alayhi salatu wassalam: inna lilmusalli fi al-layli bikulli rak'atin qasr wa bikulli sajdatin hurriya. Wa aidan min kiramatihi inna Allaha yuhibbu wa yuhabbibu fi khalqihi wa yarzuqu al-afiya wa yuwassi'u lahu fi rizqi. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kwa uwezo wake na utukufu wake tumekusanyikana katika maeneo haya au ndani ya ijtimai hii. Lengo na shabaha ni kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na moja katika amal ambayo inambembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake, na kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba farasi wa mu'min, zama hizo kipando ambacho kilikuwa kikitumika katika mja au mtu kwenda mahali kwa haraka zaidi ilikuwa ni farasi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema farasi wa mu'min kumfikisha haraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si amali nyingine isipokuwa ni amali ya qiyamul layl, kuamka usiku kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika faida ya tahajjud au kuamka usiku, na maana kuitwa tahajjud ni kujitahidi, ni amali ambayo mwanadamu amelala. Ndani ya kulala kuna kitu kinaitwa usingizi. Ule usingizi una raha yake, lakini raha ya usingizi ukaukata ule usingizi usiku kama ule, kisha ukaacha malazi yako, kitanda chako au sehemu umetandika umelala ubavu wako, na ukanyanyuka vizuri time ambazo ni za usiku, usiku ule ukatawadha, pengine ni wakati wa baridi, na baadaye ukaja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema Allahu Akbar, wakati ni kiza, huku unatoa machozi, unasoma Qur'ani na unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amewasifu watu kama hawa akasema, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuna watu ambao wananyanyua mbavu zao kutoka kwenye malazi yao, yani kile kitanda chako unanyanyua mbavu zako kwa ajili ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khaufan, umeamka unamuomba Allah kwa hofu kwamba ya Allah, yale niliyokukosea, ya Allah, yale niliyokufanyia, ya Allah, yale ambayo nimeteleza, ya Allah, leo narudi kwako, ya Allah, na kuomba wewe, ya Allah, na kunyenyekea wewe, ya Allah, niko chini yako ya Allah, nasikitika kwa yale ambayo nimeyafanya. Najua ya Allah kuna moto wa Jahannam, sije ikawa miongoni mwa wale ambao, sije ikawa miongoni mwa ile aya ambayo inasema waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni mawe na watu. Ya Allah, sije na mimi nikawa miongoni mwa hawa ambao watakaoingia ndani ya moto wa Jahannam kutokamana na makosa yangu, kutokamana na kasoro zangu, kutokamana na udhaifu wangu, ya Allah, na kuomba ya Rabbi unisamehe. Ndio pale unanyanyuka usiku khaufan, unaomba kwa Mwenyezi Mungu huku una hofu kuiogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watama, na unaomba dua, kiamul laili, kwamba unaswali kwa ajili ya tamaa kwamba huenda ya Rabbi ukanijalie nikapata pepo yako ya Rabbi. Allah amewasifu. Ndio pale tunaambiwa wacha Mungu Kanu qalilan min al-layl ma yahjaun wa bil askhari hum yastaghfirun. Wacha Mungu ni wale ambao wanaamka usiku kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, hawalali moja kwa moja mpaka asubuhi. Kuna baadhi ya watu akiweka ubavu akianguka kilala, ye analala moja kwa moja mpaka jua la chomoza ndio yuamka. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala, saa ile analala usiku. Kama saa hizi tumekuja kwenye ijtimai, tunamaliza kuswali, tunamaliza kupata khidma, tunalala kidogo, tunaweka ubavu wetu, nasema Allahumma biismika amutu wa ahya. Saa ile unalala la ilaha illallah, inafika time tunaamshwa tahajjud, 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 tuna kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya ibada hii ya tahajjud, faida yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika yule ambaye atakayeamka usiku kuswali qiyamul layli tahajjud, bikulli rak'atin qasr, kila rakaa moja unajengewa jumba moja peponi, qasru min qusuri aljanna, majumba ya ghorofa katika majumba peponi. Sallu ala nabi. Ya kwanza. Na ya pili, wa bikulli sajdatin hurriya, na kila sijida moja utakaosujudu unawekewa wanawake miongoni mwa wanawake wa peponi, mahurul aini. Hao wanawake ni wazuri ajabu, wamesifiwa mpaka ndani ya Qur'an. Fungua Suratul Rahman, pekua ndani, utaona uzuri wa wanawake hao wanaoitwa mahurul aini, yani kiburudisho cha macho. Ukimwangalia hurul aini vile alivyoumbwa na Allah, Allah alivyomweka ile figa yake na hali zake, miaka 500 bado amwangalia hurul aini. Hujamuingilia hurul aini ni kumwangalia ile sura yake vile alivyo, anavyotuambiwa sifa yake huyu mwanamke hurul aini. Lau atameza atakunywa glasi ya juice, basi unaiona inapita kwenye koo yake. Sallu ala nabi. Mate ya hurul aini, huyu mwanamke hurul aini, wanawake hawa wa peponi walivyo wazuri, lau atatema mate yake kwenye Pacific Ocean au Indian Ocean, tuambiwa sifa yake hiyo bahari nzima itabadilika maji ya chumvi kuwa asali. Hujamuingilia, hujamshika mkono kutembea naye, hujamgusa, hajakulalia kwenye kifua. Uzuri alionao mwanamke huyu hurul aini. Na maskini wa mwisho atapata mahurul aini 70,000. Huyo ndo maskini wa mwisho peponi, atapata mahurul aini 70,000. Sallu ala nabi. Usishangae ukasema mwili huu nilionao mdogo nipewe mahurul aini 70,000, hiyo shughuli itakuwa vipi? Lakini usishangae, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema peponi tutabadilishwa kwa uwezo wa Allah, nguvu zako zitakuwa kama za Nabii Musa alayhi salam, uzuri wako kama wa Nabii Yusuf alayhi salam, na urefu kama wa Nabii Adam alayhi salam, baba yetu alayhi salam, Nabii Adam. Yani itakuwa kule ni starehe ambayo khalidina fiha, milele na milele na milele. Kule hakuna kuumwa na kichwa kwamba kichwa cha niuma acha meze Panadol. La, ile starehe na hurul aini itakuwa ya ajabu. Yani wewe unamshughulikia vitanda ambavyo huku kuna vitanda watu wasema vinaitwa waterbed, yani mtu akifanya hivi ya sponge juu kwa juu. Kule shekhe, zaidi ya waterbed vitanda vya kule. Subhanallah. Na hii starehe hakuandaliwa mwingine, ni mimi na wewe ambaye leo tunalala chini hapa, tunatandika chini hapa, mara tunaamshwa usiku tahajjud, tahajjud, unakata usingizi wako, unakata ile raha ya ndoto ambayo unaoiota, unaamka usiku unamwambia Allah na kuomba wewe, bikulli rak'atin qasru wa bikulli rak'atin qasr, kila rakaa moja ni jumba la peponi, wa bikulli sajdatin hurriya, na kila sijida moja unaekewa wanawake miongoni mwa wanawake wa peponi. Namalizia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, wa aidhan min kiramatihi, vile vile katika makarama ambayo unayapata au anayapata ambaye anaamka usiku qiyamul layl, inna Allah yuhibbu, Mwenyezi Mungu anakupenda. Sallu ala nabi.
Wewe ukishapendwa na Allah kwisha hiyo. Yani Allah akishakupenda watafuta mapenzi kwa mwingine yupi tena? Madamu Allah ashakupenda kwisha. Allah anawaambia viumbe vyake, madamu mja wangu fulani mimi nampenda na nyinyi mpendeni. Wewe unajishtukizia watu wanakupenda, kumbe wewe umependwa na Allah, umempenda Allah, Allah naye amekupenda, na Allah ameambia malaika mpendeni, na malaika nao wanaambia wanadamu huyu anapendwa na Allah na anapendwa na malaika, na nyinyi waja basi na nyinyi mpendeni. Unakuta wewe unapendwa pia na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu, Mwenyezi Mungu anampenda yule ambaye anaamka usiku. Kisha wayuhabbibuhu fi khalqihi, Allah anafanya viumbe vyake vikupende. Ya mwisho, qiyamul layl ina faida kubwa sana. Wayarzuku al-afya, Mungu anakupa strong, unakuwa strong, unakuwa na afya mzuri. Ya mwisho kabisa, wayuwasi'u lahu fi rizqi, masala ya riziki kwako takuwa hayana matatizo. Hii ni ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa leo twalia bwana, riziki tabu bwana, maisha magumu, twenda mbio kweli. Sasa hatuamki qiyamul layl, dawa iko. Wewe amka qiyamul layl bwana, na asubuhi tawakkal. Basi wewe ukitawakkal na kumeka qiyamul layl, kwisha. Wewe watoka kidogo wasikia fulani njoo kuna kazi kidogo hapa, wachapa ile kazi, ushapata riziki yako, yako wewe, ya watoto na mke wako na familia yako. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana ukaona tablighi au makundi ya da'wa au harakati za da'wa za ijtimai, lengo na shabaha ni wakusanya umma, kuwakurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na faida ya pili, kuikanyaga nafsi. Tablighi hailei nafsi, tablighi inafinyilia nafsi. Wewe fikiria, wewe una uhuru kwako wewe nyumbani kwako, unaamka time utakazo. Saa ingine unaweka na time kwamba muniamshe saa 2 Lakini leo angalia kazi ya dawa. Tumekuja hapa makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, wa kutoka Kenya, wa kutoka Tanzania bara, wa kutoka visiwani, Pemba, Zanzibar hapa na maeneo mbalimbali, kutoka Uganda na wapi na wapi, sote tumekusanyikana kwa ajili ya la ilaha. Na mwisho kabisa, time ya tahajjud, ile time yake ile ina siri kubwa sana. Time ya tahajjud ina siri kubwa sana. Tuambiwa usiku wa manane, nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi waratil alqur'ana inna sanulqi alayka qawlan. Yani hii inamhusu Bwana Mtume Muhammad sallam kwamba utakapoamka tahajjudi wewe, basi kuna maneno mazito tutakupatia kwenye kifua chako. Hasa kuyabeba yale mazito, yale maneno mazito ambayo ni Qur'ani, maneno ya Allah, wahi. Sasa sharti moyo uwe utabeba. Ujue uwezi kubeba kitu mpaka ufanye upate kitu cha kubebea. Kama kuna tani 10 watakuzibeba, lazima upate chombo cha kubebea ile. Sasa moyo wa Mtume Muhammad sallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Qur'ani haichezeki. Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani ni kitu ambacho ni wenyewe wanasema miracle book, ni maneno ambayo yana uzito mkubwa sana. Na tahajjud tunaswali mathna mathna, rakaa mbili mbili. Unaswali rakaa mbili mara 4 zinakuwa 8, na unaswali na 3 witri zinakuwa 11. Kama huwezi swali rakaa mbili mbili mara 6, mara 3 zinakuwa 6, 2 mara 3 zinakuwa 6, unaswali na 1 witri zinakuwa 7, au unaswali na 3 witri. Kama ukiwa huwezi swali rakaa mbili mbili mara 2 zinakuwa 4, alafu unaswali na 1 witri au 3 witri. Kama huwezi swali rakaa 2 tahajjud afu na 1 witri. Na kama huwezi kabisa, unlala unshindwa, lakini umejikokota paka umeamka, walau birak'atin wahida, japokuwa rakaa moja, lakini usikose kuamka usiku qiyamul layl. Mwenyezi Mungu atujalie kila aina ya khairi na tuepushe kila aina ya shari, na sote tukiamka usiku tuombeni dua, kwa sababu time zile Rasulullah sallam anasema yanzilu rabbuna tabarak wa taala hina yabqa min thuluthi al-yawm al-akhir, huteremka rehma za Allah katika thuluthi ya mwisho ya usiku, zikanadi zile rehma za Allah.
Baadhi ya mufassirina wanasema huteremka mwenyewe Allah akanadi, man yad'uni astajib lahu, nani aniombaye nimpe. Watu wanakoroma, maana kuna wengine ukilala usingizi wao wachekesha bwana. Mtu alia kama vile ndege, mwingine akoroma kabisa. Hamjasikia? Hiyo ni maumbile ya mwanadamu. Lakini tusilale, tuamkeni usiku jamani, tumwombe Allah. Allah ananadi, man yad'uni astajib lahu, nani aniombaye nimpe. Man yastaghfiruni faghfir lahu, nani atakayemsamaha nimsamehe. Tuna mangapi twayafanya sisi? Mangapi twayafanya? Mangapi? Na wanadamu tumeumbwa na kukosea. Haya ni maumbile yetu, hakuna ambaye ni mkamilifu. Alkamalu lillah. Wewe ukisema utamhesabia mtu makosa yake, huyu amfanya hivi, amfanya hivi, amfanya hivi, wewe sharti utakapokuwa unamhesabia mwenzako makosa, na wewe fikiria yako. Fikiria kama mwenzako kama amezini, amefanya hivi, na wewe je? Lakini leo imekuwa watu kila mmoja mwangalia mwenzake picha yake, yule fulani hafai bwana, ana kadha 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 kadha. Si malaika, sisi ni binadamu, tumeumbwa na kukosea. Hakuna ambaye ni perfect. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikosea, lakini Allah akimrekebisha kwa hikma. Wao ni maasumina, hawafanyi madhambi kabisa, lakini kuna vitu vinaitwa correction. Correction ina maana sio kwamba ati umefanya kuna ile waweza kusema ukakungua au ulikuwa unataka kukungua lakini hujakungua. Tuelewana ndugu zangu Waislamu. Sasa leo kuna baadhi ya watu huangalia makosa ya watu. Hiyo ni hulka ya mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa kuangalia kasoro za wenzake, lakini zake hazioni. Tuelewana ndugu zangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila aina ya kheri, atuepushe kila aina ya shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya rabb innaka antat tawwabur rahim wa tub alaina ya rabb innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya alim bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alim bima yanzil ya rabbi ikfina sharra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ighfir lahum warhamhum wasqanahum fil janna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم رب الناس ذا بالباس واشف أنت الشافي يا رب، لا شفاء إلا شفاؤك يا رب، شفاء لا يغادر سقما ولا ألم. أشفي الأمراضنا وأمراض جميع المسلمين، أشفي الأمراضنا وأمراض جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك. يا رب زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تحنا، وقل لنا ولا علينا. يا عالم السر منا لا تأتي ستر عنا يا رب، لا تأتي ستر عنا يا ربي، لا تأتي ستر عنا يا ربي. وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب. شكرا، جزاك الله خيرا.
Asante. Shukran. Huyu ni Amir Jafar, niliwaambia ni kiungo mchezaji. Allah amzidishie kila la kheri pamoja na sisi. Tumepata faida ya ibada tukufu ya tahajjud. Inshallah tuko tayari kusali tahajjud inshallah. Tuko tayari kwa ibada ya tahajjud inshallah.
Katuambia kwenye kusali tahajjud kuna mahuru liin ka amthal lu'lu maknun, kama lulu iliyojificha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwapate hapa. Lakini tumekumbushwa kwamba maskini peponi, maskini anapata 70,000. Maskini tajiri ana wangapi? Kuondoka nalo, weka bracket au parenthesis. Maskini 70,000, tajiri ana wangapi? Mimi nitakuwa na wangapi? Mimi nitakuwa tajiri wenu kule. Kiongozi wetu Mzee Abubakar Darwish, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema maisha yake kila saa wakati anatembea, jiite ni wali Allah, ni wali Allah. Yuko siku malaika na Mungu atasema huyu ni wali huyu, anaulilia kila siku. Lakini unafanya vitendo, sio wali Allah, alafu unaangalia kwenye kona kona, yake mambo poa, hana raha upate. Muda inshallah tupumzike, tutaamshana. Ibada tahajjud itaanza saa 9. Ibada tahajjud itaanza saa 9. Naamini kuna taratibu tumezipanga pia, kutakuwa na mawaidha katikati hapo biidhnillah. Muda huu ni muda wa mapumziko. Unaweza kushangaa shangaa kwa makanjila kule,